Moja ya jambo kubwa sana kwenye maisha ambalo watu wengi wanalitamani sana kwenye maisha yao ni kuhusiana na swala zima la kupokea uponyaji. Unahitaji kupata uponyaji kwenye jambo gani? Kuna watu uchumi wao hauko sawa. Nini kinatakiwa kifanyike ili uchumi wake uwe sawa? Tafsiri yake mtu huyo anahitaji uponyaji. Na matukio makubwa ambayo yanazidi kuandikwa katika historia ama kwenye vitabu mbalimbali vya Injili ni kuhusiana na miujiza na uponyaji ambao Yesu aliufanya. Alipoanza tu kufanya kazi yake, alianza na swala la uponyaji. Aliponya sana na miujiza mbalimbali. Inawezekana wewe ambaye unaisikiliza hii 94.7, tutakutana Jumapili kwenye Jumapili ya uponyaji kwa kila mtu. Ni wakati wako sasa, mtu wa Mungu, kwa ajili ya kupokea uponyaji. Umehangaika muda mrefu sana. Inawezekana swala lako la kupata ujauzito limekuwa ni gumu. Unajua ni namna gani umetumia dawa mbalimbali, unajua ni kwa namna gani umehangaika, limekukosesha usingizi. Wakati fulani limekufanya umetoka hadi kwenye ndoa au umefukuzwa kwenye ndoa kwa sababu swala lako la kupata ujauzito lilikuwa gumu. Basi mtumishi wa Mungu Evangelist and Apostle Anthony Mkane anakuambia hii itakuwa ni Jumapili yako, ni lazima upokee uponyaji kwenye uzao wako, na wewe sasa uitwe mama uweze kunyonyesha na ndoto yako iweze kutimia, na wewe upate kicheko kama vile ambavyo watu wengi wamepata kicheko cha kuwa wazazi baada ya kukanyaga kuna ile madhabahu. Mtumishi wa Mungu Evangelist and Apostle Anthony Mkane anasema usipange kukosa. Ibada yetu inaanza saa 2 kamili za asubuhi hadi saa 7 na nusu za mchana. Hicho ndio kitu pekee ambacho ninaweza kukuambia, lakini una nafasi ya kuandika ujumbe wako mfupi wa maandishi kwenye 0756 7021, 0756 7021. Mwambie mtumishi wa Mungu, Jumapili hii ninafika kwenye ibada ya uponyaji kwa kila mmoja. Na wewe unahitaji uponyaji sehemu gani? Unahitaji uponyaji kwenye uchumi? Unahitaji uponyaji kwenye afya? Unahitaji uponyaji kwenye kazi? Unahitaji uponyaji kwenye eneo gani la maisha yako? Basi hii itakuwa ni Jumapili yako, usipange kukosa.